Kesho ndo mchezo wa Simba dhidi ya Alliance wakiwa wameendelea kusalia mkoani Mwanza, ikiwa ni baada ya mchezo wao dhidi ya Mbao ambao wamepata ushindi wa goli 2-1, magoli yakiwa kambani safi kabisa Jonas Gerard Mkude pamoja na Hassan Dilunga HD. Baada hapo mchezo unaofuata ni Jumapili ya kesho ambako ni dhidi ya Alliance watoto wa Mwanza, itapigwa pale pale kunako dimba la CCM Kirumba ambalo lilionekana pia kuwa tatizo kwenye eneo la uchezaji kwenye pitch pale katikati. Lakini pia tutatazama mchezo wa Simba na Mbao, maeneo gani yalikuwa bora sana baada ya kutazama maandalizi ya Simba waliweza kuyafanya ya mwisho kabisa hii leo katika kuhakikisha kwamba wanaelekea kunako mchezo huo na shughuli itakavyokuwa. Beki kisiki wa Simba Pascal Serge Wawa amesema kuwa hawatawalazia damu mechi yao ya dhidi ya Alliance ambayo inatarajiwa kuchezwa kesho, kwa maana kwamba itakuwa ni Januari 20. Kama kuna watu wanadaiwa kodi, mwezi ndo huu, bado ni Januari, kwa hiyo shughuli bado ni ngumu. Uwanja wa CCM Kirumba utapigwa mchezo huo, Alliance wakiwa na wachezaji mashuhuri, lakini pia mafundi na wenyewe pia wakitamani kulipa kisasi Simba kwenye mchezo dhidi ya Mbao. Yani juzi iliweza kubeba pointi 3 mbele ya Mbao kwa ushindi wa goli 2-1, ambako imebakiza dakika 90 kati ya 189 itakazotumia kanda ya Ziwa, ambako pia akizungumza na vyombo vya habari Pascal Serge Wawa amesema kuwa wachezaji wote wamekubaliana na kusahau maumivu ya kulikosa taji la Mapinduzi, ambayo ilikuwa ni badala yake waongeze nguvu kwenye mechi ya ligi. Kuhusu Mapinduzi, haikuwa bahati yetu, tumeumia kulikosa kombe letu ambao tulitamani, lakini hatuna namna kwa sasa. Nguvu zetu ni kwenye mechi za ligi, tutapambana mbele ya Alliance kuibuka na pointi 3 muhimu. Mashabiki wajitokeze kutupa support, amesema Pascal Serge Wawa. Msimu wa mwaka 2018 na 19 Simba iliichapa nje ndani Alliance, ambako kwenye mchezo wa kwanza ilikuwa ni mchezo wa taifa, Simba ilishinda kwa bao 5-1 na ule wa pili ilishinda goli 2-0 pale pale CCM Kirumba ambako wanakutana. Kwa hiyo ni jumla ya mabao 7-1 kwa msimu 2018-19. Tutashuhudia sasa msimu wa 19-20 yapi ambayo yatafanyika na kutakuwa na mchezo aina gani, kitu ambacho pia huenda kikatupa tathmini, lakini pia kufahamu kuhusiana na mchezo huo kwa ujumla, kwa maana kwamba wenyewe Alliance wamejipangaje, lakini Simba pia wanaonekana kujipanga zaidi kuelekea kunako mchezo huu ambao huenda ukawa ni miongoni mwa michezo bora ambayo itashuhudiwa na mashabiki walioko Mwanza ambao walishuhudia pia furaha njema kabisa akipewa na Hassan Dilunga pamoja na Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa viungo pia hatari ambao tuseme kama wanazeeka na utamu wao hivi, na kama kari yao bado haijamalizika, lakini bado wanaonekana kuwepo kwenye rate ile ile. Ili kuelekea kwenye mchezo huo pia tunatazama kwa kina kuhusiana na namna Simba walivyopambana kunako mchezo dhidi ya Mbao na uwanja kukabiliana nao, na uwanja huo huo ndio ambao watakutana nao, na mvua ilinyesha dakika chache tu, ilinyesha dakika chache ama lisali moja kabla ya mchezo. Baada hapo uwanja ulikuwa ni chapa chapa, ulikuwa mpira hautulii chini, kwa kiasi kwamba kama kuna plani timu ilipanga, maana yake ilibidi ibadilishe plani ya mchezo na kuanza kuwa na plan tofauti. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba, ambako wamevuna pointi 3 ama walivuna pointi 3 katika mchezo wao ugenini dhidi ya Mbao kwa kuibuka pia na ushindi kama nilivyokuambia goli 2-1, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na hili unalifahamu vizuri. Jijini Mwanza katika mchezo huo ambao Dream Online TV ilikuwa ikiufuatilia na ilikuletea ripoti zote, lakini pia ulikuwa live pia moja kwa moja hapa. Ni kwamba Simba wenyewe wafaidika kuchukua kwa alama hizo, lakini pia ikiweza kuchukua alama 3, kwa maana kwamba kuongeza kwenye idadi ya alama walizokuwa nazo na kutimiza 38 na kujikita zaidi kileleni. Tunachotamani kukiangalia hapa ni kuangalia namna ya mchezaji, kutokana pia ni kwamba tunaangalia kiwango cha mchezaji katika mchezo huo ambao pia ilikuwa tukifuatilia na kuweza kufanya tathmini, tunawapa alama kidogo kuhusiana na kila mchezaji namna alivyoweza kuperform. Tunawawekea chini ya 10 kwa maana kwamba kama performance yake ilikuwa kwa kiwango gani na mengine mbalimbali. Beno Kakolanya David muda wote alionekana kuwa mahala salama, kwani mashambulizi hayakuwa mengi kiivo, ambako upande wake ulionekana kuokoa mipira ambayo haikuwa hatarishi. Hivyo inatokana na wachezaji ambao waliingia katika mchezo huo wakiwa na mbinu zaidi ya kuzuia kuliko kushambulia. Mwingine ni beki Shomari Kapombe. Kwanza Beno nimempa 4 ya 10, lakini Shomari Kapombe 6 ya 10, ambako alikuwa na mechi bora sana katika kutimiza majukumu yake ya kwanza kukaba, kwani aliweza kumzuia vyema winga wa Mbao Adil Nasor kabla ya kutoka kipindi cha kwanza dakika 35 na kuingia Albert Lukindo ambaye naye hakuweza kupenya upande wa Kapombe. Alionyesha ubora wake katika kuanzisha mashambulizi, na kama si umakini wa kipa wa Mbao Abdallah Makangana, basi aliyokoa mchomo alikuwa anafunga bao la mapema kipindi cha kwanza. Mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni msaidizi ambaye anamwekea 5 chini ya 10. Aliweza kutimiza majukumu yake kwa kukaba licha ya upande wake wa kushoto kuwa na madimbwi ya maji. Mbao ilikuwa wakiutumia upande huo kushambulia mara kwa mara, jambo ambalo aliweza kulidhibiti. Alikuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza vyema sana kunako mchezo huo dhidi ya Mbao. Hapa tutatamani pia kuona uwanja ni ule ule utakaotumika, lakini timu ikiwa ni nyingine Alliance. Kwa natamani kuona pia tofauti ya kile ambacho kilitokea, madhara ya uwanja yaliyosababishwa pia na mvua na mengine mbalimbali. Je, yatajitokeza tena kwenye mchezo wa Alliance ama la? Pascal Serge Wawa 6 chini ya 10. Beki wakati wa Simba alikuwa akicheza kwa maelewano sana makubwa na beki mwenzake Erasto Edward Nyoni, mzee wa Ouagadougou, ambako ushirikiano uliweza kumzuia vyema mshambuliaji hatari wa Mbao Waziri Junior, ambaye muda mwingi alionekana pia kushindwa kufanya jambo la hatari mbele yao, ambako Wawa muda mwingi alionekana kwenda mbele na kuanzisha mashambulizi. Erasto Edward Nyoni 5 chini ya 10. Licha ya kucheza kwa kuelewana sana na Pascal Serge Wawa ambaye muda mwingi alikuwa akimkaba na kumzuia Junior, kazi kubwa ya Nyoni ilikuwa ni kuokoa mipira ambayo ilikuwa huru baada ya ushindani wa washambuliaji wa Mbao na mabeki wa Simba. Hakuwa anaonekana sana kupata tabu sana, kwani licha ya uwanja kuwa na matope lakini hakuchafuka kama wachezaji wengine. Mwingine ni Jonas Gerard Mkude, mfungaji wa goli la pili la Simba. Ilikuwa ngumu kwa viungo wa Mbao kupita katika eneo lake katikati, kwani alimiliki mpira kwa muda mwingi pindi timu yake ilipokuwa na mpira. Alimpora pia mipira ambayo ilikuwa ikimilikiwa na timu pinzani, licha ya kuanza na viungo mara kwamba viungo wakati wanne. Lakini pia Hassan Dilunga anakabidhiwa 7 chini ya 10, ikiwa ni mwanafunzi ambaye anakaribia kuongoza 7 chini ya 10. Baada ya kutoka Adil Nasoro Dilunga aling'ara sana dakika ya 4 na akafunga bao zuri kwa shuti kali la nje ya box, nje kabisa ya 18. Lakini pia mwingine ni Sharaf Eldin Shaiboub anakabidhiwa 6 ya 10, ambako alikuwa na mechi nzuri sana baada ya kucheza katika maelewano makubwa na Jonas Gerard Mkude, lakini alikuwa akipiga mipira mingi na kuanzisha mashambulizi kisha katika lango la timu pinzani, anazungumzia Mbao Football Club. Lakini pia mwingine ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C alionekana kuwa mahiri pale Simba ilipomiliki mpira. Hakuwa mzuri wakati mpira ulipokuwa wa wapinzani, pamoja na kwamba alipiga pasi nyingi hatarishi, lakini anakabidhiwa 6 chini ya 10. John Raphael Bocco Captain Papa, ambako anakabidhiwa 7 ya 10. Yeye aliwafanya mabeki wa Mbao muda mwingi kuwa wakimchunga kutokana na uwezo wake wa kumiliki mpira na kuweza kufanya kulainisha pia mashambulizi kwa upande wa wenzake. Ibrahim Jimmy Gomba 6 ya 10 hakuwa akionekana pindi timu yake ilipokuwa haina mpira, lakini Alionekana muda ambako timu ilikuwa ikimiliki mpira na alikuwa akipiga pasi za hatari kama ile bao la pili ambalo alifunga Jonas Gerard Mkude. Mbao Football Club tunahamia upande wao na kuweza kuangalia kwa asilimia kubwa wachezaji wao namna walivyoweza kutumia uwanja wao wa CCM Kirumba wa nyumbani, ambako Abdallah Makangana kipa wa Mbao alikuwa na mchezo mzuri katika dakika za mwanzoni akiokoa michomo ikiwemo ule wa Kapombe ambao alipiga krosi kali iliyokwenda na kuipangua na kuwa kona, lakini tangu alipofungwa bao na Dilunga alionekana kufanya makosa mara kwa mara, kwa hiyo anakabidhiwa 4 ya 10. Deus Peter beki ya kulia ya Mbao alikuwa vizuri katika kutimiza majukumu yake na kukaba, ila ubora ambao alikuwa akionyesha Chama ambao pia mbele yake alikuwa akishambuliwa kwa pamoja na Shabalala ulimfanya kuonekana kucheza na kushuka kiwango kadiri muda ulivyokuwa unakwenda kwa sababu ya mashambulizi yaliokuwa yanafanyika. Kwa hiyo anakabidhiwa 4 ya 10. Emmanuel Charles, licha ya mabao yote mawili ya Simba kufungwa kutokea upande wake, lakini alicheza kwa utulivu na kutimiza majukumu yake kukaba, na hata muda ulipokuwa kukamilika mpira alipiga pasi na krosi ya uhakika kwa wachezaji wenzake. Anakabidhiwa 5 ya 10. Lakini pia mwingine ni Babilas Chitemba ambaye yeye ni 4 ya 10. Alimzuia nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye kila alipokuwa anataka kumiliki mpira alikwenda kutimiza kazi yake ipasavyo, lakini alikuwa na maelewano makubwa sana na beki mwenzake kati ya wakati namzungumzia Hussein Abdallah. Lakini pia Hussein Abdallah mwenyewe anachukua 5 ya 10 ambako alikuwa mahiri katika mipira ya kichwa na aliweza pia kuingilia uwanjani na maelekezo maalum ya kuwazuia washambuliaji wa Simba John Raphael Bocco pamoja na Ajibu ambalo pia alifanikiwa kuwazuia wasifunge. Mwingine ni Chilo Mkama ambaye anachukua 4 ya 10. Haikuwa na mechi rahisi kwake kucheza katika nafasi ya kiungo mkabaji kutokana na ubora wa viungo wa Simba Mkude na Shaiboub, Chama na Dilunga, lakini alipambana kadiri alivyoweza kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuitetea timu yake ambao. Lakini pia mwingine ni Musa Haji ambaye naye anachukua 4 ya 10 ambako kabla ya kutoka dakika ya 54 alimsaidia beki wa kulia Peter kukaba, kwani upande huo Simba waliutumia kushambulia mara kwa mara kupitia kwa Chama, Ajib pamoja na Shabalala, jambo ambalo pia Haji alikuwa alikaba ama akikaba kuliko jukumu lake la kushambulia. Mwingine ni Rajabu Rashid ambaye anachukua 3 ya 10. Kiasili ni beki wa kati, lakini kutokana na timu yake kuingia kwa mbinu ya kumzuia na kuzuia, alikwenda kucheza katika nafasi ya kiungo akijihusisha sana na kushambulia bali kushuka chini na kukaba. Kauswa Bernard 3 ya 10 naye alipambana na mabeki wakati wa Simba Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa ili kumtafutia mipira Junior Waziri ambaye aweze kufunga, lakini alizidiwa na hata mpira ambao ilikuwa akipokea yote haikuwa hatarishi. Waziri Junior mfungaji wa bao pekee na moja la upande wa Mbao Football Club ambaye alionyesha ukomavu licha ya kufunga bao na kuwafutia machozi kichwa mbele ya mabeki Pascal Serge Wawa na Nyoni, lakini aliweza kucheza katika kiwango kizuri kwa sababu ya kile ambacho alikifanya, ikiwa ni pamoja na mabeki wa Simba kuwa makini zaidi. Adil Nasoro anachukua 5 ya 10, alicheza dakika 35, aliwazuia sana Dilunga na Kapombe wasilete madhara hasa kupitia kwa upande wa kulia, lakini mara baada ya kutolewa alichukua dakika 6 tu kufungwa bao la kwanza kutokana na umakini mdogo wa kukaba mchezaji aliyekuwa mbele yake ama kwenye nafasi. Lakini kubwa zaidi jingine tukitazama kwa kina kuhusiana na kile kilichoweza kufanyika kwenye mchezo huo, lakini ikiwa ni pamoja pia kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Alliance ambao unachezwa siku ya Jumapili tarehe 20 kunako dimba la CCM Kirumba saa 10 za jioni. Kwa ni mchezo mwingine tena ambao Simba wanaelekea wakiwa ni vinara wakiwa na pointi zao 38 baada ya kushinda mbele ya Mbao Football Club. Lakini hapo pia kuna matumaini ya kuweza kushinda mbele ya timu Ya Alliance, tukishuhudia pia na kuweza kuona kile ambacho kimeweza kuendelea na furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Simba ni kuweza kushuhudia Simba ikipata matokeo, na tumeshuhudia siku za hivi karibuni baadhi ya mambo pia ikiwa yaendi vizuri baada ya kukosa matokeo mazuri. Kwa hiyo timu inapambana kupata matokeo mazuri chini ya kocha Sven Ulrich Vanhaezebrouck pamoja na mwenzake msaidizi, namzungumzia Suleiman Matola pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa zaidi, hakikisha na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Na hii ndo nyumba yao, kwa maana kwamba hapa ndo nyumbani ama ndo home of sports kwa hapa nyumbani Tanzania, na mara kwa mara umekuwa ukifaidika na kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi endelea kuwa sehemu ya familia yetu kubwa. Nikutakie wakati ulio mwema.